Sisi Bwana tunakukaribia jioni hii tena kwa moyo wa unyenyekevu kabisa, tukileta shukrani za mioyo yetu kwako kwa namna ulivyosimama pamoja nasi tangu asubuhi, na sasa ni jioni nyingine njema tena umetupa tuwepo hapa e Bwana kwa ajili ya ibada. Tunakusogelea tukileta shukrani za mioyo yetu panapo madhabahu yako takatifu. Sante Bwana kwa namna ulivyotulinda, ulivyotutunza, ulivyotupigania, ulivyosimama pamoja nasi tangu mawio ya jua na sasa ni machweo yake. Tumeendelea kukuona wewe Bwana ukituzingira, ukituzunguka na wema wako ukiwa pamoja nasi katikati ya maisha yetu. Bwana, tunakukaribia jioni ya leo tukileta shukrani za mioyo yetu kwa namna ambavyo umekuwa mwema katikati yetu na tumeendelea kukuona wewe waziwazi kwenye maisha yetu. Asante kwa neema yako, asante kwa rehema zako, asante kwa fadhili zako, asante kwa ulinzi ambao umeendelea kuachilia katikati yetu kila inapoitwa leo. Pumzi tulio nayo e Bwana ni kwa sababu wewe upo. Uhai tulio nao e Bwana ni kwa sababu wewe upo. Nguvu tulizo nazo ni kwa sababu wewe upo. Afya tulio nayo ni kwa sababu wewe upo. Tunakukaribia Bwana tena jioni ya leo katika hofu na kutetemeka, tukikushukuru kwa matendo makuu ambayo umeendelea kuachilia katikati yetu. Tangu siku ya leo imeanza e Bwana, tumepita katika barabara ambazo wengine wamepita wakapata ajali wakafa. Tumepita katika njia ambazo wengine wamepita wakapotea. Tumepita katika njia ambazo wengine wamepita wakapata ajali wakatoweka. Wengine wako mahospitali, wengine wako magereza, wengine wako ICU, wengine wako mochwari. Lakini sisi Bwana umetupa neema tena jioni ya leo ili tuwepo hapa na kukuinulia ibada za mioyo yetu. Bwana, tunakushukuru kwa ajili ya neema hiyo kubwa ambayo umeendelea kuachilia katikati yetu kila inapoitwa leo. Kila inapoitwa leo Bwana, tunaendelea kukuona wewe katikati yetu. Tunaendelea kukuona wewe na nguvu na uwezo na mamlaka yako, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu, tunakukaribia tena jioni hii ya leo tukikiri kwa vinywa vyetu na mioyo yetu ikitushuhudia ya kwamba ni wewe peke yako uliyetulinda, ni wewe peke yako uliyetutunza na kutuhifadhi. Na ndio maana tumekusanyika tena jioni ya leo ili tukuletee ibada za mioyo yetu. Ndio maana tumekusanyika tena jioni ya leo ili tukuletee ibada za mioyo yetu na shukrani za mioyo yetu zikiambatana pamoja nasi na ibada tunayokutolea tena jioni ya leo katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya zawadi ya uhai, tunakushukuru kwa ajili ya zawadi ya afya, tunakushukuru kwa ajili ya zawadi ya nguvu, tunakushukuru kwa ajili ya zawadi ya kazi za mikono ambazo umetujalia, tunakushukuru kwa ajili ya familia zetu, tunakushukuru kwa ajili ya ndoa, wenzi na watoto wetu. Tunakukaribia kwenye madhabahu e Bwana, tunakushukuru kwa ajili ya huduma na karama na vipawa ulivyoviweka ndani yetu. Tunakushukuru kwa jinsi ulivyotuumba katika mfano na jinsi na namna ya ajabu kabisa, namna umetutengeneza e Bwana, mfumo uliotumia katika kututengeneza, umetuweka jinsi tulivyo ya kupendeza, ni kwa sababu ya neema yako e Bwana. Tunakukaribia kwenye madhabahu jioni ya leo tukileta shukrani za mioyo yetu, tukileta ibada za mioyo yetu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Na kwa sababu hiyo e Mungu, tunajua tu wanadamu wenye udhaifu mwingi. Kuna wakati umefika tumewaza mabaya, kuna wakati umefika tumenena mabaya, kuna wakati umefika tumetenda mabaya, kuna wakati umefika tumetenda yasiyokupendeza. Tunakukaribia jioni ya leo tena katika madhabahu tukiomba toba na rehema, toba na rehema, toba na rehema. Tumewaza yasiyofaa, tumenena yasiyofaa, tumetenda yasiyofaa. Wewe Mungu, hasira yako ikawaka juu yetu kwa sababu ya dhambi na uasi tuliotenda. Pengine tumejua kama tumekosea, pengine hatujajua kama tumekosea, lakini dhambi ni dhambi na mshahara wa dhambi ni mauti. Bwana, tunaomba toba na rehema kwenye madhabahu. Bwana, tunaomba toba na rehema kwenye madhabahu. Tusamehe Bwana, tusafishe Bwana, utuhurumie kabisa. Mwana kondoo Mungu, ichukue dhambi ya ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo Mungu, ichukue dhambi ya ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo Mungu, ichukue dhambi ya ulimwengu, utuhurumie. Kila dhambi unayoiona kwetu, kila uasi unaoona kwetu, tumetenda maharibifu, tumetenda yasiyokupendeza, tumewaza yaliyo maovu, tumenena yasiyokupendeza. Tupo kwenye madhabahu Jioni ya leo tunaomba toba, tunaomba rehema, ukatusamee Mungu wetu, ukatusafishe kabisa, ukatutakase kabisa katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Hiyo rehema yako Bwana tunahitaji tena jioni leo, tunahitaji rehema yako, tunahitaji rehema yako, tunaomba rehema yako, tunaomba rehema yako, tunaomba rehema yako. Tusamee Mungu wetu, tusafishe Mungu wetu, kwa sababu ya makosa tuliyonayo, kwa sababu ya dhambi tulizo nazo, kwa sababu ya maovu tuliyoyatenda, yamesababisha umeshindwa kupokea maombi yetu, yamesababisha umeshindwa kupokea sala zetu, yamesababisha umeshindwa kupokea na dhabihu tulizokuwa tunakutolea. Bwana, tuko hapa tena jioni leo, tunaomba msamaha, tunaomba msamaha, tunaomba toba, tunaomba toba, tunaungama dhambi zetu jioni ya leo e Bwana, tunaungama dhambi zetu jioni ya leo e Bwana. Neno lako linasema tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa. Wakati mwingine nyakati hizo tumezikosa kwa sababu ya madhambi na uasi. Wakati mwingine nyakati hizo tumezikosa kwa sababu ya madhambi na makosa. Bwana ukatuhurumia jioni leo, Bwana ukatuhurumia jioni leo, Bwana ukatuhurumia jioni leo, Bwana ukatuhurumia jioni leo. Katikati ya ghadhabu yako Bwana kumbuka rehema, katikati ya ghadhabu yako Bwana kumbuka rehema, katikati ya ghadhabu yako Bwana kumbuka rehema. Ni kweli tumekosea, lakini katika udhaifu wetu wa Mungu tunakukaribia tukiomba toba. Tusamee Mungu wetu, tusamee Mungu wetu, tusamee Mungu wetu, tusamee Mungu wetu. Tumewajibu wenzetu vibaya, hatujakupenda kwa mioyo yetu yote, wala kwa akili zetu zote, wala kwa nguvu zetu zote, wala hatujapenda jirani zetu kama nafsi zetu. Tumekuwa wabinafsi, tumenena maovu, tumewaza maovu, tumeshindwa kutenda yatupasayo kutenda, na dhambi ya Bwana ikatuotea malangoni mwetu. Lakini leo tupo kwenye madhabahu, tunaomba toba, tunaomba rehema. Achilia msamaha wako Bwana, achilia msamaha wako Bwana, achilia msamaha wako Bwana, ukatusamehe Mungu wetu, ukatusamehe Mungu wetu, ukatusamehe Mungu wetu. Tumejikwaa tuliponena, tumejikwaa tulipowaza, tumejikwaa tulipotenda na tukakukosea wewe Bwana. Lakini jioni leo tuko kwenye madhabahu, tunaomba toba, tunaomba rehema, tunaomba toba, tunaomba rehema. Wewe Kristo Yesu ukatuhurumie, wewe Mungu wetu ukatuhurumie, wewe Bwana wetu ukatuhurumie, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Unapotazama kazi ya Bwana Yesu msalabani, Bwana tunaomba ukatusamehe, ukatutakase na kutusafisha kabisa. Daudi akasema, Bwana, kama wewe ungehesabu makosa yetu, je, ni nani angesimama? Lakini kwako kuna msamaha ili wewe uogope. Na wewe Bwana ulipochungulia duniani, uone kama yuko mmoja mwenye akili ya kutafutayo kwa bidii, uliona wote wamepotoka, wote wameoza. Bwana ukatuhurumie, Bwana ukatuhurumie, Bwana ukatuhurumie, Bwana ukatuhurumie. Dhambi imetuotea malangoni mwetu, mauti imetuotea malangoni mwetu kwa sababu ya madhambi tuliyoyatenda. Leo tuko hapa, tuko hapa, tuko hapa. Achilia msamaha, achilia msamaha, achilia msamaha, achilia msamaha. Tunakuja jinsi tulivyo, e Bwana, usikumbuke maovu yetu wala usitazame makosa yetu. Tazama kazi ya Bwana Yesu msalabani, ukatuhurumie Bwana. Tazama kazi ya Bwana Yesu msalabani, ukatuhurumie Bwana. Achilia msamaha kwa baba huyo, achilia msamaha kwa mama huyo, achilia msamaha kwa binti, achilia msamaha kwa kijana, achilia msamaha kwetu jioni leo, achilia msamaha kwetu jioni leo, kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Tunasimama kama makuhani katika familia zetu, mahali ambapo kama familia tumekukosea, mahali kama familia tumekukosea, mahali kama familia tumetenda kinyume, tunasimama kama makuhani wa familia zetu, tunaomba toba kwa ajili yao, tunaomba toba kwa ajili yao, tunaomba toba kwa ajili yao. Ayubu alitoa na dhabihu.
Pale ambapo aliwaza labda watoto wake wametenda dhambi kwa siri bila yeye kujua. Na sisi tunasimama jioni leo, pengine watu wa malango yetu wamekutenda dhambi, pengine watu wa malango yetu wamekutenda uovu, pengine watu wa malango yetu wamekutenda uasi, wala sisi hatujalijua hilo. Tunasimama kama makuhani wa familia, tunaomba toba na rehema kwa ajili yao, tunaomba toba na rehema kwa ajili yao, tunaomba toba na rehema kwa ajili yao. Mahali ambapo wenzi wetu wamekukosea, mahali ambapo watoto wetu wamekanyaga wakakukosea, Bwana achilia msamaha wako, Bwana achilia msamaha wako, Bwana achilia msamaha wako. Ukasema na nabii Samueli, tazama nitatenda tendo katika Israeli ambalo kila atakayelisikia masikio yake yatawasha. Ni hasira ya namna gani ya Bwana, ni hasira ya namna gani ya Bwana! Lakini tuko hapa jioni ya leo, tunaomba toba, tunaomba rehema. Bwana ukatuhurumie, Bwana ukatuhurumie, Bwana ukatuhurumie. Achilia rehema yako tena, achilia rehema yako tena, achilia rehema yako tena. Tunaomba toba kwa ajili ya familia, tunaomba toba kwa ajili ya jamii zetu, tunaomba toba kwa ajili ya makanisa ya kanisa lako, tunaomba toba kwa ajili ya taifa la Tanzania, mahali ambapo viongozi wametenda kinyume. Bwana achilia msamaha jioni leo, Bwana achilia msamaha jioni leo, Bwana achilia msamaha jioni leo, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Tuko hapa tena Bwana kwenye madhabahu yako takatifu. Kila mmoja amekuja kwa jinsi yake, kuna namna amekuja kusema pamoja nawe, kuna namna amekuja kusema pamoja nawe, kuna namna amekuja kusema pamoja nawe. Tunajiachilia kwenye mikono yako tena, tukihitaji kukuona wewe, tukihitaji kufundishwa na wewe, tukihitaji kuhudumiwa na wewe. Na kwa sababu hiyo tunaachilia wiki hii yote kwenye mikono yako e Bwana, tukitaka kukuona wewe kwa viwango tena, tukitaka kukuona wewe na nguvu tena, tukitaka kukuona wewe na mamlaka tena. Wiki hii yote tunaiweka kwenye mikono yako, wiki hii yote tunaiweka kwenye mikono yako. Siku ya leo ya Jumatatu, siku ya Jumanne, siku ya Jumatano, siku ya Alhamisi, siku ya Ijumaa, siku ya Jumamosi, siku ya Jumapili, tumesimama panapo lango la wiki. Leo ni siku ya Jumatatu, tumesimama panapo lango la wiki. Leo ni siku ya Jumatatu, tunaisemesha hii wiki, tunaisemesha hii wiki, tunaisemesha hii wiki, tunaisemesha hii wiki, tunasema na malango ya wiki hii, tunasema na malango ya wiki hii, kila taarifa mbaya ambayo adui ameiandaa kwa wiki hii tunaibatilisha kwa damu ya Yesu, tunaibatilisha kwa damu ya Yesu, tunaibatilisha kwa damu ya Yesu. Hiyo mauti ambayo adui ameiandaa kwa wiki hii tunaibatilisha kwa damu ya Yesu, tunaibatilisha kwa damu ya Yesu, tunaibatilisha kwa damu ya Yesu. Hiyo mitego yote adui aliyoiandaa kwa wiki hii tunaibatilisha kwa damu ya Yesu, tunaibatilisha kwa damu ya Yesu, tunaibatilisha kwa damu ya Yesu. Kataa hiyo taarifa mbaya, kataa hiyo taarifa mbaya, hiyo taarifa mbaya iliyoandaliwa na adui ili upokee kwa wiki hii. Tumesimama panapo lango la wiki, ikatae, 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 ikatae. Adui ni baba wa uongo. Ikatae hiyo taarifa mbaya, ikatae hiyo taarifa mbaya, ikatae hiyo mauti ambayo adui ameiandaa ili kufika wewe na watu wa malango yako kwa wiki hii. Enyi lango la wiki hii, isikie neno la Bwana. Ewe lango la wiki hii, isikie neno la Bwana. Ewe lango la wiki hii, isikie neno la Bwana. Ninaelekeza siku zote saba za wiki hii zienende katika furaha, zienende katika amani, zienende katika shangwe, zienende katika machozo, zienende katika furaha. Ninakataa kila hila za adui, Katikati ya juma hili, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, haya machozi adui aliyoiandaa kwa wiki hii tunayafuta kwa damu ya Yesu, tunayafuta kwa damu ya Yesu. Inueni vichwa vyenu enyi malango, mfalme wa utukufu apate kuingia. Tunasema na malango ya wiki hii, tunasema na malango ya wiki hii, tunasema na malango ya wiki hii ya kwamba wiki hii tutafundishwa na Bwana, ya kwamba wiki hii tutaongozwa na Bwana, ya kwamba wiki hii tutapiganiwa na Bwana, ya kwamba wiki hii tutatetewa na Bwana, ya kwamba wiki hii tutalindwa na Bwana. Wanaolindwa na Bwana kwa juma hili ndio hao wampigie Bwana makofi na vigelegele vya shangwe. Kanisa sema amen. Hebu ongeza tena hiyo dhabihu ya makofi na vigelegele kwa Mungu wetu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo. Ninawakaribisha sana ninyi nyote ambao mmepata nafasi ya kuwa sehemu ya ibada hii. Karibuni sana, tumwabudu Mungu wetu katika roho na kweli, na kwa sababu hiyo tunatambua na kuheshimu uwepo wa kila mmoja ambaye yuko hapa, lakini kipekee wazee wa kanisa ambao wamekwisha kufika. Mungu awabariki sana. Na wiki hii pia Mungu analo neno kwa ajili yako. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kaa mkao wa kupokea, na Mungu yuko hapa na yuko tayari kukuhudumia tena. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wenzetu ambao wanafuatilia ibada hii kwa njia ya online TV. Mungu awabariki sana. Lakini pia unaweza ukashare link na watu wengine ili tuungane wote kwa pamoja katika kumuinulia Mungu wetu ibada. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wake Mwalimu AARON ULAYA ambaye Mungu amemtia mafuta tena kwa zamu hii, na kwa sababu hiyo tumshangilie Bwana wakati mwalimu anaposogea.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tukae, naomba tukae watu wa Mungu. Tukae kwa ajili ya wakati wetu ambao tayari kwa ajili ya kujifunza neno la uzima. Na sababu hiyo tunapoianza wiki fresh, tuianze kwa utukufu wa Mungu katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Ninamshukuru sana mwinjilisti kwa ajili ya kututengenezea njia na kutuandalia wingu vizuri. Inamisha kichwa chako niweze kuomba. Baba Mungu, asante kwa neema na fadhili zako. Asante Bwana kwa sababu umetupenda upeo. Asante kwa sababu watoto wako tuko mbele zako Bwana ili kujifunza neno lako. Utufundishe Baba kwa sababu tumekimbilia kwako ili tujifunze. Wewe ni Mungu wetu, wewe ni Baba yetu. Tupo mbele zako Bwana tena kwa ajili ya msimu huu na majira haya ya kuvuna. Tupo mbele zako tena Baba kusikia neno lako. Tufundishe ili kwamba tuweze kujua namna ya kuenenda, namna ya kuishi kwa zile sadaka ambazo tumezitoa na tunazozitoa na zile ambazo tutakazozitoa hapo baadaye. Baba Mungu wa milele, tusaidie ili kwamba kutoa kwetu kusiende bure, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Tulikuwa na wiki nzuri tangu wiki ya jana, tumejifunza kwa habari ya mambo ya mavuno na matoleo. Na tukajifunza tukaona kwamba swala la kutoa limebeba siri ndani yake, na siri kubwa iliyoko katika kutoa ni kupenda. Tukaona kwenye andiko letu la reference kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 3 na ule mstari wa 16, Biblia inasema, maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mwaminie asipotee. Na tukasema kwamba kwenye maisha tuliyo nayo Yesu alitolewa kwetu, lakini yeye alitolewa kama sadaka. Mungu alimtoa Yesu kama sadaka ya kwanza. Tukasoma Biblia takatifu kitabu cha Waebrania sura ya 9 na ule mstari wa 25 kushuka pale chini, tukaona kwamba Yesu ametolewa kama sadaka, na sababu hiyo kumbe Mungu alipomtoa mwanae wa pekee, Mungu alikuwa hamtoi tu mwana, alikuwa anaitoa sadaka. Na tukaona kwamba hata Mungu alivyotupenda sisi, kumbe kigezo kimojawapo cha upendo ni kutoa. Sababu hiyo Mungu alivyotupenda sisi ametuonyesha namna alivyotupenda.
Akatoa sadaka kwa ajili yetu. Kwa hiyo tukaona kwenye wiki iliyopita kwamba Yesu mbali na kumwona kama mwokozi wetu, lakini jina lingine anaitwa sadaka. Jina lingine anaitwa sadaka kabisa kabisa. Na tuliangalia vizuri sana kwenye Waebrania sura ya 9 kwa watu ambao hawakuwepo. Waebrania sura ya 9 ule mstari wa 13 tuliona jambo hili kwamba kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahali na majivu ya ndama na ng'ombe walinyunyiziwa wenye uchafu utakasa hata kusafisha mwili. Mstari wa 14, basi si zaidi ya damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa. Tukaona vizuri sana kwamba okay, kumbe Bwana Yesu alitolewa kuwa sadaka isiyo na mawaa. Lakini pia tukaona andiko lingine lililotuthibitishia kwamba Mungu alipoupenda ulimwengu akatoa. Kumbe alichokitoa kilikuwa ni sadaka. Maana yake ni sawa na kusema hivi, Mungu ametupenda sisi akaamua kuachilia sadaka. Maana yake ukipenda unaachilia. Haleluya, watu wa Mungu. Ndio maana tulipoona kwenye kitabu cha Yohana sura ya 3:16, maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanaye wa pekee. Lakini ukija kwenye Waebrania ndio unajua sasa kile alichokitoa ni kitu gani. Waebrania 9:28. Kadhalika Kristo naye akiisha kutolewa sadaka mara moja. Akiisha kutolewa sadaka mara moja. Kwa hiyo kumbe alichokitoa Baba ni sadaka. Na tukajifunza kwamba sadaka ina kazi kadha wa kadha. Kazi mojawapo ya sadaka ni kukushindia vita. Sadaka ina kazi ya kukushindia vita. Nikasema inakushindia vita namna gani? Nikazungumza kwamba sadaka kwenye ulimwengu wa roho inaweza ikaongea. Sadaka kwenye ulimwengu wa roho inaweza ikakulinda. Sadaka kwenye ulimwengu wa roho inaweza ikakushindia vita, inategemea tu unaitumaje. Na tukaona mfano mmoja wapo kwenye Biblia, mfano ambao ulionyesha kwa habari ya Mungu wa Moabu alipopewa sadaka akamshindia mfalme wa Moabu vita. Tuliangalia andiko lile vizuri sana kwenye Wafalme wa Pili sura ya 3 na ule mstari wa 27. Tuliona kwamba mfalme Mesha baada ya kuona anashindwa vita, akamchukua mtoto wake ambaye angetawala mahala pake, akampeleka juu ya ukuta, akamchinja, akamtoa sadaka kuteketezwa. Alipotoa tu sadaka, Biblia inasema kukawa na hasira kuu juu ya Israeli, wakakimbia. Kwa hiyo wana wa Israeli wanapoteza vita kwa sababu mfalme Mesha ametoa mtoto wake kuwa kafara, kuwa sadaka. Na nikafundisha kwa undani sana, nikasema kwamba unapoitumia sadaka kwenye vita, maana yake unajaribu kumuuzia Mungu vita ulionayo. Unapoachilia sadaka wakati wa vita, tafasiri yake kwenye ulimwengu wa roho, unaibeba vita yako kama ilivyo, alafu unamtupia Bwana, unamkabidhi Bwana. Kwa hiyo ni sawa na kuiuza vita kwa sadaka yako. Kwa hiyo tumejifunza swala hili kwenye ile kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 3. Yule mfalme amechukua mtoto wake akamchinja. Alipomchinja tu tayari, Biblia inasema kukawa na hasira kuu. Maana yake alipomchinja na kumtoa kafara, sadaka kuteketezwa. Maana yake amechinja afu akamchoma moto, ndio sadaka kuteketezwa. Kwa hiyo Mungu wa Moabu akawa amepewa ile sadaka. Ndio maana utakuja kuona hata kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18, stori ya Eliya na wale manabii wa Baali. Kila mmoja alitengeneza madhabahu akamweka pale kafara au sadaka ya madhabahu. Kwa hiyo vita ya Eliya na miungu yale ya Baali, maana yake vita ilikuwa mwilini, lakini wakasema tusipigane mwilini, hebu tuiuze vita hii kwa miungu yetu. Kwa hiyo Eliya naye akatoa sadaka, wale nao wakatoa sadaka, ili miungu kwa miungu ikutane. Kwa hiyo tulipoona andiko hili kwenye Wafalme wa Pili kwamba huyu mfalme wa Moabu amemtoa mtoto wake kafara, amemtoa kuwa sadaka kuteketezwa. Kwa hiyo akashinda vita. Tafasiri yake ni kwamba aliiuza vita kwa miungu ya Moabu. Kwa hiyo hata mimi na wewe unapotoa sadaka yako au unapozikumbuka sadaka zako ulizowahi kutoa, ukaamua kuliitia jina la Bwana kwenye vita ulionayo, inaweza kuwa ni vita ya biashara, ama vita ya familia, ama vita ya mahusiano, ama vita ya ndoa, ama vita ya afya, ama vita ya uchumi, vita yoyote, unaweza kuliitia jina la Bwana katika sadaka ulizowahi kuziachilia. Sio tu unayotoa leo, hata uliowahi kuitoa ukamkumbusha Bwana, kwa sababu Biblia inasema wazi, nikumbusheni, leteni hoja zenu muweze kupata haki yenu. Amen. Tukajifunza hayo mambo ya upatanisho, Tukasema tena kwenye wiki iliyopita, nafasi nyingine ya sadaka ni kuleta upatanisho kwenye maisha ya watu. Kama vile tulivyoona kwenye Biblia takatifu kwamba Yesu ametolewa, lakini kilichotolewa na Mungu kilikuwa ni sadaka. Na tukaona uthibitisho kwa habari ya upatanisho, Yesu kama sadaka ya upatanisho. Tukaangalia kitabu cha Timotheo wa kwanza ile sura ya 5, tukaona vizuri sana kwamba mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu. Tukaona kwa habari ya upatanisho wa Mungu na sisi. Kumbe Mungu alivyomtoa Yesu kama sadaka, maana yake alikuwa anajipatanisha kati ya sisi na yeye. Kwa nini? Kwa sababu tangu Adamu tulikuwa tumemwasi Bwana, tulikuwa tumetenda dhambi. Kwa hiyo Mungu akawa anatafuta miaka yote baada ya Adamu kuja duniani. Adamu alipotenda dhambi, mpaka wokovu unaingia, mpaka wakina Nuhu wanazaliwa, vizazi na vizazi, manabii wa zamani, nyakati zile zote Mungu alikuwa anatafuta nitajipatanisha vipi na wanadamu. Mpaka kwenye Agano Jipya alipokuja Bwana Yesu, ndio Mungu patanisho wake ukakamilika. Kwa hiyo Bwana Yesu jina lingine anaitwa mpatanishi. Kwa hiyo ni sadaka ya upatanishi. Amen. Wiki hii tena tuna jambo la kulizingatia tena. Mpe Bwana makofi sana kwa ajili ya wiki hii tena. Nataka tuangalie sasa kwa habari ya nafasi ya sadaka katika ukombozi. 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 Tunapokuwa kwenye msimu huu wa mavuno, tunapoelekea mwishoni mwa mwaka, ni vizuri kujifunza kwa habari ya sadaka zako. Zinaweza kusimama kama alama ya ushindi wa vita, zinaweza kusimama kama upatanisho wako, na sio tu upatanisho wa kifamilia, inaweza kuwa upatanisho wa afya yako, upatanisho wa hatima yako, upatanisho wa ndoa, upatanisho wa huduma. Lakini pia nafasi ya sadaka inaweza ikasimama katika ukombozi. Kwa hiyo kwenye wiki hii tutaangalia namna ambavyo sadaka inaweza kukukomboa kwenye afya, namna ambavyo sadaka inaweza kukukomboa katika ndoa zako, namna ambazo sadaka inaweza kukukomboa katika familia, ukombozi wa sadaka katika ajali iliyotegwa, katika mauti iliyotengenezwa, katika ubaya, katika kufukuzwa kazi kulikotengenezwa, katika fitina kwenye biashara, fitina kazini iliyopikwa ikapikika, wanasubiria tu tarehe uweze kupewa. Ugonjwa uliotengenezwa tangu rohoni, wanasubiria kalenda ya kiroho itimie ili wakukabidhi kisukari. Sadaka inaweza kukukomboa hapo katika jina la Yesu Kristo. Sababu hiyo ni vizuri sana kujifunza mambo haya. Na tunapoongelea ukombozi lazima ujue kwa nini ukombozi. Neno ukombozi ni neno lililobeba tafasiri ya kununuliwa, tafasiri ya kuokolewa, tafasiri ya kutolewa utumwani. Kukombolewa maana yake ni kununuliwa. Kukombolewa maana yake ni kuhamishwa. Kukombolewa maana yake ni kutolewa utumwani. Ndiyo maana kwa mfano kwenye lugha tu ya kawaida, kwenye lugha ya kawaida kwa mfano, unapoweka nguo yako rehani au unapoweka simu yako bondi rehani, unamwambia Bwana, tafadhali sana, ninaomba uniazime mimi 15,000, shika hii simu yangu, baada ya wiki mbili nitakuja kuikomboa. Unapoikomboa maana yake haikuwa kwenye miliki yako. Kuikomboa maana yake kuna gharama unaingia ili uweze kupewa. Kama mimi nikikupa wewe simu yangu, nikakwambia baada ya siku 3 nitakuja niikomboe kwa shilingi 5,000, alafu baada ya siku 3 nakuja kuikomboa. Hakuna anayekomboa kitu free. Ukombozi hakuna bure. Kila ukombozi una gharama. Hebu sema, kila ukombozi una gharama. Kuna kitu kinaitwa gharama ya ukombozi. Unapokuja kukomboa simu uliyoweka rehani kwangu, lazima uje na gharama ya kukomboa kitu kile. Inaweza kuwa ni fedha, inaweza kuwa ni chakula, unakomboa. Kwa hiyo unapokuja kuniambia Mwalimu Aaron, tafadhali sana naomba nikomboe ile simu yangu, 5,000 yako hii hapo ulionikopesha, nipe simu yangu. Nachukua 5,000 na kupa simu. Kwa hiyo kinachoitwa ukombozi ni sawa na kusema nunua, ni sawa na kusema hamisha, ni sawa na kusema toa utumwani au toa matekani. Kwa hiyo kinakuwa kwenye utumwa au kinakuwa kwenye uhamisho, kinakuwa kwenye mateka. Sasa unapokikomboa maana yake unakirudisha mahala pake.
Haleluya, watu wa Mungu. Na ndiyo maana kwenye Biblia utakuja kuona Bwana Yesu alikuja kutununua sisi. Kwa hiyo yeye ni sadaka ya ukombozi. Tumeona kwenye maandiko kadha wa kadha kwamba amekuja kama sadaka, ametolewa kama sadaka, amekuja duniani kama sadaka. Sababu hiyo sasa, kama yeye ni sadaka pia, na kama sadaka ina nafasi ya kutukomboa, basi yeye ni sadaka ya ukombozi. Kwa hiyo Yesu anajiadjust accordingly. Unaweza ukamtumia kwenye ukombozi, unaweza ukamtumia kwenye upatanisho, unaweza ukamtumia kwenye ushindi wa vita. Ni vile ambavyo wewe unataka, unaweza ukamtumia. Ndio maana anaitwa Niko ambaye niko. Katika kila unachomhitaji yupo, katika kila mahali unapomtaka yupo. Anaitwa Niko ambaye. Pigie Bwana Yesu makofi mengi sana. Haleluya, kanisa la Mungu. Kwa hiyo tunapoangalia leo kwa habari ya nafasi ya matoleo au nafasi ya sadaka, na ninaposema sadaka hapa sija specify aina gani ya sadaka. Ni pamoja na mavuno, ni pamoja na fungu la kumi, ni pamoja na shukrani, ni pamoja na sadaka za malimbuko. Kila sadaka unayoitoa inaweza ikasimama katika ukombozi wa maisha yako. Haleluya, watakatifu wa Bwana. Fungua na mimi Biblia takatifu, kitabu cha Wakolosai. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13, nasoma mpaka mstari wa 15. Kumbuka tafasiri zangu za ukombozi nilizokuambia. Fungua na mimi kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza na mstari wa 13, nitausoma hata ule wa 15. Biblia inasema, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Biblia inasema naye alitukomboa, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Ni sawa na kusema hivi, mimi na wewe tulikuwa katika nguvu za giza upande huu. Let's say tuko upande huu kwenye nguvu za giza. Alipokuja Bwana Yesu amekuja kama sadaka ya ukombozi. Kumbuka nimekuonyesha maandiko kwenye Biblia, kitabu cha Waebrania sura ya 9. Zingatia sana maandiko yale, kitabu cha Waebrania sura ya 9. Hebu turudi kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 9 ili niweke connection ya ninachotaka kusema. Turudi kwenye Waebrania sura ya 9 na ule mstari wa 28. Waebrania sura ya 9 mstari wa 28. Waebrania sura ya 9 mstari wa 28, Biblia inasema, kadhalika Kristo naye akiisha kutolewa sadaka mara moja azichukue dhambi za watu wengi, atatokea mara ya pili pasipo dhambi kwa hao wamtazamiao kwa wokovu. Unaona ithibati hiyo ya Kristo ametolewa kama sadaka. Andiko hili na kurudisha ili niweze kuweka connection ya ninachokisema. Kwa hiyo Bwana Yesu ametolewa kama sadaka. Kwa hiyo Bwana Yesu kimsingi ni sadaka ya ukombozi. Lakini kwa namna gani? Mungu alipomwachilia kwenye Yohana 3:16, alipokuja hapa duniani, maana yake amekuja kwa ajili ya kukomboa watu. Kutukomboa namna gani? Nimekwambia mtu unapowekwa rehani, unakuwa utumwani, unakuwa uhamishoni. Kwa hiyo kutukomboa maana yake anakuja kulipa gharama kwa aliyekuwa anatumiliki. Kabla ya Yesu kuja tulikuwa tunamilikiwa na shetani kwa jinsi ya roho. Alipokuja maana yake amekuja kutukomboa, kutununua, kutuhamisha kutokea kwa shetani. Kwa hiyo alipokuja maana yake akalipa gharama, akaja kumlipa shetani gharama yake, anaambia shika na wanunua hawa watu kwa mauti ya msalaba. Ndio maana Biblia inasema wazi, tumenunuliwa sio kwa vitu viharibikavyo. Kama umenunuliwa uwe na uhakika wewe ni bidhaa. Mwambie mwenzako wewe ni bidhaa. Na kama umenunuliwa basi uliuzwa. Hauwezi ukanunuliwa kama haukuuzwa. Tuliuzwa kwanza. Adamu wa kwanza alituuza. Hebu cheki na mimi Biblia yako takatifu. Angalia, tuweke msingi wa fundisho hili kwenye wiki ya ukombozi. Okay. Biblia takatifu uone mambo haya kwenye kitabu cha Kitabu cha Wakorinto wa kwanza ile sura ya 6. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mpaka sura ya 6 na mstari wa 20. Nisome Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 20, nitausoma mpaka 23. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 na ule mstari wa 20. Sorry. Mstari wa 20. Biblia takatifu inasema, nitaluka jamani, ili kwamba niweke content vizuri. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 20, Biblia inasema, maana mlinunuliwa kwa thamani, sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Mlinunuliwa kwa thamani, mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Mwambie mwenzako ulinunuliwa. Mwambie tena ulinunuliwa. Kwa hiyo mimi na wewe tulinunuliwa kwa thamani, sababu hiyo tunatakiwa kumtukuza Mungu katika miili yetu. Unaona mambo haya kwamba sisi ni bidhaa, tulinunuliwa. Kwa nini tulinunuliwa? Hicho kinachoitwa tulinunuliwa ndio hicho hicho tulikombolewa. Kwa nini? Kwanza Adamu alituuza. Ndio maana kwenye kitabu cha Ufunuo Yohana Biblia inasema wazi, inamzungumza Bwana Yesu kwamba ulimnunulia Mungu watu wote. Alimnunulia Mungu watu wote. Kama alitununua maana yake tuliuzwa. Kama alitununua maana yake tuliuzwa. Angalia kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana sura ya 5 na mstari wa 9. Ufunuo wa Yohana sura ya 5 mstari wa 9. Uone mambo haya yalivyo. Ufunuo wa Yohana sura ya 5 mstari wa 9 mpaka wa 10. Maandiko yanasema, nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wamiliki juu ya nchi. Biblia inasema alimnunulia Mungu watu. Maana yake mimi na wewe Yesu alitununua, maana yake tuliuzwa kwanza. Kwa hiyo kama tulinunuliwa, maana yake kwanza tuliuzwa. Kama tuliuzwa na kununuliwa, basi sisi ni bidhaa. Na utajuaje kama wewe ni bidhaa? Utaona wazi kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya hebu angalia na mimi kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 18. Ufunuo wa Yohana sura ya 18. Uone mambo haya yalivyo bayana. Ufunuo wa Yohana sura ya 18. Ule mstari wa 13. Tuanzie mstari wa 13. Maandiko yanasema, sorry, hebu tuanze mstari wa 11 ili tuwe na flow nzuri. Ufunuo wa Yohana 18 mstari wa 11. Nao wafanyabiashara wa nchi walia na kumwombolezea, kwa sababu hapana mtu anunuaye bidhaa yao tena, bidhaa ya dhahabu na fedha na kito chenye thamani, na lulu na kitani nzuri, na nguo ya rangi ya zambarau, na halili na nguo nyekundu, na kila mti wa udi, na kila chombo cha pembe, na kila chombo cha mti wa thamani nyingi, na cha shaba na cha chuma na cha malimali, na mdalasini na iliki, na uvumba na malhamu, na ubani na mvinyo, na mafuta ya mizeituni, na unga mzuri na ngano, na ng'ombe na kondoo na farasi na magari, na miili na roho za wanadamu. Unaona hizo zote ni bidhaa. Kwa hiyo mwili wako kwenye ulimwengu wa roho ni bidhaa. Roho yako kwenye ulimwengu wa roho ni bidhaa, inaweza ikauzwa, inaweza ikanunuliwa. Ndio maana shetani alitununua sisi kutokea kwa Adamu. Yesu naye akaja kutununua kutokea kwa shetani. Kwa hiyo kama umenunuliwa, maana yake umekombolewa. Lakini kumbuka Yesu tumemsoma kama ni sadaka takatifu isiyo na mawaa. Kwa hiyo kama amekuja kutununua, basi Yesu ni sadaka ya kutununua sisi. Maana yake ni sadaka ya kutukomboa sisi. Ndio hapo anasimama sasa kama sadaka ya ukombozi. Hebu mpigie makofi sadaka ya ukombozi tena jioni ya leo. Kwa hiyo Mungu amefanya ukombozi wa namna hiyo kwa kutumia Yesu Kristo.
Sababu hiyo Mungu anataka kila alilolifanya yeye amelishusha kwa mwanadamu ili aweze kulifanya pia. Unaona mbinguni Mungu anapewa ibada, anaabudiwa na maserafi, anaabudiwa na wazee 24, wanne wenye uhai wanainama na kuinuka, wanasema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Utaratibu ule mbinguni Mungu ameushusha hapa duniani. Ndio maana na sisi hapa duniani tunamfanyia Bwana ibada. Vile vile kama kinachofanyika mbinguni na duniani pia kinafanyika. Mbinguni Bwana anapewa sadaka na hapa pia tunampa sadaka. Kwa hiyo kama Mungu alimwachilia Yesu kama sadaka ya ukombozi, inatufundisha kwamba tunaweza kuzitumia sadaka zetu ili kuleta ukombozi kwenye maisha tuliyo nayo. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo sadaka unayoiachilia madhabahuni usiiachilie kwa mazoea. Lazima ujue kuna maeneo unahitaji kukombolewa. Tunapoimba wimbo nimekombolewa kwa damu, nimekombolewa kwa damu, nimekombolewa kwa damu, maana yake damu inaweza ikakukomboa, lakini damu hiyo ni ya Yesu Kristo. Huyo Yesu ni sadaka. Kwa hiyo sifa mojawapo ya sadaka, sadaka inaweza kuleta ukombozi. Sadaka ulizowahi kutoa zikuletea ukombozi wewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa hiyo kuna wakati unaweza ukapita kwenye wakati mgumu sana. Unapata shida ya magonjwa, unapata shida ya afya, unaweza ukazitumia sadaka zako ili kukuletea ukombozi katika afya ulionayo. Kama nilivyofundisha kwa habari ya kujipatanisha, the same case vile vile ukaitumia sadaka katika ukombozi wa afya. Ukaamua kutoa sadaka, ukaipeleka sadaka madhabahuni, ukaipa jina, sadaka yangu hii ni sadaka ya ukombozi. Wengine hawajui, wanaweza wakaitwa kama watu wa shukrani, wakaitwa kama fungu la kumi, lakini wao unajua ni fungu la kumi, lakini unalipa jina ni fungu la kumi la ukombozi. Kwa nini? Ni sadaka mbele za Bwana na itakomboa mapato yako katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, kanisa la Mungu. Mwambie mwenzako sadaka ya ukombozi. Fanyia kazi maarifa haya. Kwa hiyo utaona mambo kadha wa kadha kwa habari ya kukombolewa, kukombolewa, kukombolewa. Utaona pia kitabu cha Petro wa kwanza sura ya kwanza. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza na mstari wa 18 mpaka wa 20. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza na mstari wa 18 hata ule wa 20, Biblia inasema: nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au kwa dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwanakondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani ya Kristo. Mstari wa 20. Naye amejulikana kweli tangu zamani, kabla haijawekwa misingi ya dunia, lakini alifunuliwa mwisho wa zamani kwa ajili yenu. Unaona Biblia inaposema hapa tulikombolewa sio na vitu viharibikavyo, wala sio kwa fedha, wala sio kwa damu za mafahali, hapana, isipokuwa kwa damu ya Yesu Kristo, damu ya mwanakondoo ambaye ni Yesu Kristo. Lakini kwenye mstari hapa wa 20 inasema wazi, 20 inasema hivi: naye alijulikana kweli tangu zamani. Hebu sema tangu zamani. Anasema kabla haijawekwa misingi ya dunia, lakini alifunuliwa mwisho wa zamani. Kinachoitwa tangu zamani ndio tangu mwanzo. Alijulikana Yesu tangu mwanzo, lakini akaja kufunuliwa mwisho wa mwanzo, yani kwenye Agano Jipya. Mwisho wa mwanzo ni kitabu cha Malaki. Unaposema tangu zamani ni tangu mwanzo. Unaona kitabu cha Mwanzo kinapoanza tu kinakuja kumalizikia kwenye Malaki. Kutokea Malaki hapa kuanzia Mathayo ndio amefunuliwa pale. Ndio maana unaona Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi, pale ndio akafunuliwa. Lakini tangu mwanzo alikuwepo. Ndio maana Yesu yupo kwenye kitabu chote, kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo yupo, lakini amefichwa fichwa, haonekani, amefichwa fichwa, hajafunuliwa. Akaja kufunuliwa kwenye kitabu cha Mathayo. Nikuonyeshe kwa mfano. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na mstari wa kwanza. Nataka nikuonyeshe Bwana Yesu kwenye mazingira tofauti sana ambayo inawezekana hujawahi kumuona Bwana Yesu. Mwanzo sura ya kwanza na mstari wa kwanza. Utaona Biblia inasema hivi: hapo mwanzo. Unaona hilo neno hapo mwanzo? Hebu sema hapo mwanzo. Hilo neno lenyewe tu hapo mwanzo, kinachoitwa mwanzo ni Yesu.
Ndio maana utakuja kuona kwenye Ufunuo huyo mwanzo akavaa mwili. Ndio maana unapoona hapo mwanzo tayari Yesu ameshaanza pale. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mstari wa pili. Na hiyo nchi ilikuwa ni ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mstari wa tatu. Mungu akasema. Yesu anaanza hapo kuonekana. Anaitwa neno la Mungu. Nikutolee mfano mtu wa Mungu. Nakutolea mfano, nakuomba hapa tafadhali. Kuna elimu nataka niitoe hapa kama maarifa, watu wapate maarifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu zungumza lolote.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Okay. Kwa hiyo neno la huyu ulilolisikiliza ni nini? Huyu amesemaje? Kwa hiyo Bwana Yesu asifiwe sana ndicho alichokisema. Kwa hiyo huyu tukimpeleka mahakamani, Bwana unashtakiwa. Kwa nini? Kwa kusema Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu hatobisha. Anasema hapana, sio neno langu hilo, hatobisha. Na hakuna namna ya kumkata katikati eti tumtenganishe yeye na neno lake. Hakuna namna, ameshalisema ni lake. Kwa hiyo hukumu inamhusu. Kwa hiyo anaposema Bwana Yesu asifiwe sana, hili neno Bwana Yesu asifiwe sana ni la nani? La huyu. Kwa hiyo hili neno ni la huyu. Unaona Mungu aliposema hivi, liwe anga, ili neno liwe anga ni la nani? Ni neno la Mungu jamani, si ndio? Lakini bado tunasema kwamba Yesu jina lingine anaitwa neno la nani? Kwa hiyo hili liwe anga ndio nani? Ndio maana vyote vilifanyika kwa huyo. Kwa hiyo alichokisema huyu, hebu sema neno tena.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Unaona neno Bwana Yesu asifiwe sana ni sawa na hili, ni sawa na hili. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 3. Mungu akasema, unaitwa nani?
Naitwa Michael.
Michael. Michael akasema.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mungu akasema iwe nuru. Unaona neno la Michael ni Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu iwe nuru. Kwa hiyo unaona kila mmoja ana neno lake. Huyu neno lake ni Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu neno lake iwe nuru. Kwa hiyo lile neno la Mungu linaloitwa iwe nuru, yule ndio Yesu. Ndio maana aliposema tu iwe nuru, nuru ikawa. Ndio maana Biblia inasema hivi, vyote vilifanyika kwa huyo. Huyo nani? Neno. Vyote vilifanyika kwa huyo. Kila alichokisema Mungu kilikuwa. Kwa nini? Kila alichokuwa anakisema Mungu ndio Yesu mwenyewe. Kwa hiyo hebu mpigie makofi Yesu kama neno. Kwa hiyo kwenye Biblia Yesu yuko mahala kadha wa kadha. Utaona pia kwenye kitabu cha Mwanzo hiko, Ibrahimu alikwenda mahala fulani. Ibrahimu aliambiwa na Mungu, mtoe mtoto wako awe sadaka. Ibrahimu akamchukua Isaka akamweka juu ya kichanja, anataka achilie sadaka, amchinje pale, amchome moto sadaka kuteketezwa. Ibrahimu alipokuwa anataka kufanya hivyo, malaika wa Mungu akamkataza Ibrahimu, akamwambia acha. Lakini baadaye Ibrahimu alipoangalia pembeni akamwona mwanakondoo amenasa pembe zake kwenye kichaka, ndio akaambiwa chinja huyo. Ibrahimu akamchukua yule mwanakondoo ndio akamchinja kama sadaka. Yule mwanakondoo aliyemchinja Ibrahimu ndio huyu huyu Yesu aliyekuja kuchinjwa miaka 2000 ijayo. Ndio maana tutakuja kuona tena wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri, Mungu aliwaambia mtamchinja mwanakondoo, msivunje mfupa wake, mtakula nyama yake isiyotokoswa ila imeokwa kwa moto. Kwa hiyo Mungu akamwambia mtakula nyama ya kuhoka. Ndio maana mpaka leo kwenye nyama zote, nyama ya kuchoma ni tamu sana kuliko zingine zote. Hamjaelewa? Hujawahi kula kitimoto? Kitimoto rosti, kitimoto ya kukaanga na kitimoto ya kuchoma. Usifanye mchezo na ya kuchoma, hasa iwe mbavu, hatari sana. Ya kuchoma iende na ndizi mbili na kachumbari na pilipili kidogo, upate pale kinywaji baridi. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ni kanuni ya kimungu, nyama ya kuoka. Kwenye mazingira hayo Mungu akawaambia msiisokote kwenye maji na wala msivunje mfupa wa huyo mnyama. Mungu alikuwa anajaribu kuongea habari za Yesu. Yeremia alitabiri kwamba atakufa msalabani wala mfupa wake hautavunjika. Ndio maana Yesu alipokuwa msalabani, yule askari alivunja mfupa jambazi la kwanza. Alipofika kwa Yesu akataka kuvunja miguu, akasema wacha nimcheke, amekufa. Akamchoma mkuki, akajua amekufa, simvunji. Hakumvunja, sio kwamba alikuwa hataki, alikumvunja ili andiko litimie, hataki kuvunjwa mguu. Amen. Maanake kama angevunja mfupa alafu Yesu angezikwa akavunjwa mfupa, maanake Bwana Yesu angefufuka anaogo. Mambo gani hayo?
Haleluya, watu wa Mungu. Na Biblia inasema wazi, mbinguni hakiingii kitu kinyonge wala kilicho dhaifu. Asa Yesu angefuka na ogo nini, nilivunjwa mfupa wakati niko msalabani, asingeingia mbinguni jamani. Haleluya. Hakuna kilema kitaingia kwa Baba. Mpe Bwana makofi mengi kwa jina la Yesu. Kwa hiyo utamwona Yesu kwenye maandiko kadha wa kadha. Ukiangalia bado kwenye kitabu cha Mwanzo hicho hicho, cheki Mwanzo hicho hicho, Ibrahimu anatoka kupigana vita kwenye Mwanzo sura ya 14 mstari wa 17. Ibrahimu anatoka kupigana vita na wafalme wa Kedorlaoma, anakutana na mtu mmoja anaitwa Melkizedeki, kuhani mkuu. Melkizedeki huyu anajulikana kama Melkizedeki kwa kuangalia, lakini sio Melkizedeki, ni Bwana Yesu kabisa, ila alikuwa hajafunuliwa. Ndio maana ukiangalia kwenye Waebrania sura ya 7 mstari wa kwanza utaona kwa habari ya Ibrahimu alipokutana na Melkizedeki. Kule mbele ukisoma chini, huyu Melkizedeki jina lake kamili ni mfalme wa Salem, yani maana yake ni mfalme wa amani. Mnanielewa jamani? Ndio maana majina haya, kwa mfano Yerusalemu, neno Salem ni amani. Ni sisi tu wajanja wajanja wa Kiswahili hapa walichepusha kidogo wakaita Dar es Salaam Salam, itakiwa kuwa Salem, mji wa amani. Si mababu walikuwaje? Eti Dar es Salaam. Salama ndio nini? Sema Dar es Salaam angalau, mji wa amani. Kwa hiyo ukimcheki Melkizedeki huyu sio Melkizedeki, ni Bwana Yesu mwenyewe. Ukija kwenye Waebrania ndo kaja kufunuliwa vizuri sana. Ukihamia kitabu cha Kutoka unaona wazi, kwa mfano wana wa Israeli wanakula mwanakondoo, lakini ni Mungu aliwaambia mtamchinja mwanakondoo. Kwa nini? Mungu alikuwa anajua mwanakondoo atakuja kuchinjwa kule mbele. Hamia kitabu cha Hesabu, the book of Numbers, utamwona Yesu amejaa pale vibaya sana. Unaona mahala fulani walifika jangwani wakaanza kuumwa na nyoka wa moto, yani ni moto uliokuwa na shape ya nyoka, kwa hiyo huwezi ukauua, ni moto, huwezi ukapiga moto nimeua moto, hakuna. Ni moto unatembea tu, umemng'ata mtu amekufa. Watu wakang'atwa sana, wakaenda kumlalamikia Musa, Musa, tumefanya dhambi, tumemnungunikia Mungu pamoja na wewe, kuna nyoka hapa wa moto. Mungu akamwambia Musa, kuna nini hapo? Mbona unalalamika? Musa akamwambia Bwana, kuna nyoka wa moto, hawa watu wanang'atwa na nyoka. Mungu akamwambia Musa, hao nyoka siwaondoi, ila na wewe tengeneza nyoka wa shaba, mtundike juu ya mti. Yule nyoka wa shaba ndio huyu huyu Yesu. Ndio maana Yesu ukimkuta mbinguni, mwambie nyoka wa shaba mambo vipi, atakuelewa. Naelewa jamani eh? Yesu ana majina mengi, sio mchezo. Ukimkuta mkute mbinguni mwambie nyoka wa shaba, habari ya uzima wako. Mwingine ukimkuta Yesu mwambie sadaka ya upatanisho, uko sawa eh? Mwingine ukimkuta mwambie sadaka ya ukombozi unaendeleaje? Mwingine ukimkuta mwambie Pasaka, how are you? Atakujibu yote niko sawa. Ana majina mengi kwenye Biblia, tangu kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo Yesu yupo, vitabu vyote. Pigia makofi Bwana Yesu. Kwa hiyo Mungu akamwambia Musa, tengeneza nyoka wa shaba. Nyoka wa shaba kamtundike juu ya mti. Waambie wana wa Israeli kila atakayeng'atwa na nyoka wa moto asipate shida. Akimbia kwenye ile nyoka ya shaba, akaiangalia tu, kwa kadri unavyoiangalia kidonda kinakauka. Kwa hiyo wana wa Israeli vitoto vikao vikicheza, nyoka wa moto akija aking'atwa, kitoto kinachechemea, kikimcheki nyoka wa shaba kapona, kinarudi kucheza tena. Ndio hiyo ilikuwa tiba. Hawakuwa na sindano ya ganzi wala sindano ya sumu, hakuna. Ni mwendo wa kumcheki nyoka wa shaba. Haleluya, watu wa Mungu. Mwambie mwenzako muangalie nyoka wa shaba. Lakini kama hiyo haitoshi, utakuja kucheki tena kitabu cha Hesabu. Wana wa Israeli hawa wanatoka Misri, wanakuja na mifugo yao, wamechoka, wana kiu, wamefika sehemu kuna jangwa, hakuna maji, mifugo ikaanza kufa kwa kiu, watoto zao wakaanza kupata shida ya kiu. Musa akaenda kumwambia Bwana, Bwana, hapa kuna kiu, ni ukame hapa, hatuna maji. Mungu akamwambia Musa, chukua fimbo ulionayo mkononi, nenda kaupige mwamba, uambie mwamba ukupe maji. Musa akachukua fimbo akaenda akaupiga mwamba, akamwambia mwamba nipe maji. Biblia inasema mwamba ukatoa maji. Yaani ni jiwe. Musa analipiga tu jiwe, chini ya jiwe wanaanza kuona chemchemu inatoka, mwamba ukawapa maji. Mtume Paulo akaja kufunuliwa kwenye Wakorinto wa kwanza kwamba mwamba ule alikuwa ni Kristo. Kwa hiyo unakuja kuona Yesu. Cheki na mimi Wakorinto, nionyeshe Wakorinto mambo haya. Yesu yuko Biblia yote. Angalia Wakorinto pamoja na mimi uone mambo hayo. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza, kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 10. Sura ya 10 kuanzia mstari nianze mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Mstari wa kwanza mpaka uone maandiko haya. Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza hata ule wa 4. Uone Biblia ilivyokuwa na maajabu hii. Ni kwa sababu ya uvivu wetu tunakutosoma Biblia, lakini kuna maarifa mengi sana. Maandiko yanasema hivi: kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita kati ya bahari. Hii story mnaifahamu kutoka Misri, bahari ya Shamu. Mstari wa pili, wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari. Wote wakala chakula kile kile cha roho, wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Unaona maneno haya, wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, wakaunywea mwamba uliowafuata. Hebu rudi kwenye hilo andiko, nataka uchunguze kitu. Tuzingatie alama za uandishi, tuzingatie ufasaha wa lugha. Mstari wa 4, mstari wa 4b anasema kwa maana waliunywea. Hebu sema kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata. Biblia ya nani inasema mwamba uliowafuata? Ya nani? Yangu inasema hivyo. Ya nani inasema hivyo tena? Uliowafuata. Nyingine zisemi hivyo au hamna Biblia inasema hivyo eh? Nikufundishe kitu kidogo. Unaona hapa kama hawa wana wa Israeli, sogea hapa nyi wawili. Hawa wana wa Israeli hawa wanatoka zao Misri, wanakwenda kwenye nchi ya ahadi. Lakini wakiwa njiani, mwamba uko pamoja nao. Wao wanakwenda wanafurahia, wanarushausha mikono juu, tunaenda nyumbani jamani. Mwamba unawafuata kwa siri. Wakipiga kambi mahala ili wapumzike, wamechoka, mwamba upo pale. Kwa hiyo wana wa Israeli sema, aisee, nimechoka sana, kuna jiwe la kuegemea hapa. Anaegemea bila kujua jiwe lile ni jiwe linawafuata. Kwa hiyo kila wanakoenda jiwe na lenyewe lipo, linatulia. Wakitulia lipo. Mpaka inafika wakati kuna kiu, Musa akamwambia hivi, upige huo mwamba. Kwa nini? Mwamba ulikuwa unawafuata. Kama mwamba unawafuata, manake mwamba una akili, mwamba una utashi. Unajua saizi hapa wamelala, hapa wametulia, wameanza kuondoka na mimi niwafuate. Yaani mwamba unawafuata. Ndio maana Yesu jina lingine anaitwa mwamba wa kale. Mwamba wenye imara, kwako nitajificha, maji ya. Unaona maneno hayo? Kwa hiyo Yesu jina, ukimkuta Yesu, haya maneno ya mtaani ya oya mwamba niambie, hawajui wanachokisema. Ukifika mbinguni msalimie Yesu, mwamba, habari ya saizi, unaendeleaje mwamba? Atakujibu, atakwambia niko poa. Ni mwamba wa kale. Haleluya. Shangilie mwamba kwa jina la Yesu. Unaweza ukakaa mtu wa Mungu. Kwa hiyo kuna miamba mingi, lakini Yesu ni mwamba wa miamba. Haleluya. Anaitwa mwamba. Hebu sema mwamba. Nalipenda sana hili jina. Tumezoea tu mtaani mwamba eh. Ushasikia hayo maneno eh? Oya mwamba, mwamba ni aje? Hatujui tunachokisema. Kumbe mwamba wenyewe anakucheki tu. Mnaitanaje? Kuna mwamba chini mwingine huko. Kwa hiyo unaona mwamba ulikuwa unawafuata. Utamcheki Yesu mara kadha wa kadha kwenye Biblia. Ukisoma Zaburi ndio utachoka. Daudi amemsema mara nyingi mno. Isaya ndio usiseme. Kuna wakati Isaya mpaka akafunguliwa macho ya rohoni akasema, tazama naona fimbo inainuka katika Yakobo, inazipiga pembe za Moabu. Fimbo. Fimbo. Ndio maana Yesu jina lingine anaitwa fimbo. Fimbo. Sunday school hamjasoma nyie. Tuko tu Yesu ni fimbo. Jipigie makofi. Jipigie makofi. Ibada hii mwinjilisi muda hautotosha. Nikisema nimchambue Yesu hapa muda hautotosha. Utakuja kujikuta mpaka Yesu ni kama wewe ulivyo. Haleluya watu wa Mungu. Kwa hiyo utaona mara kadha wa kadha mpaka Yakobo mzee Yuda, Isaka alikuwa na watoto, ana watoto Esau na Yakobo. Yakobo akawa na watoto 12. Kati ya mtoto mmoja wapo anaitwa Yuda, ambaye Mungu alimteua Yuda, kupitia Yuda Yesu aje kuzaliwa. Ndio maana anaitwa Simba wa kabila la Yuda. Huyu Yuda alikuwa ni mtu mzima. Yuda alikuwa anatembelea fimbo. Yuda alikuwa anakuchechemea, anatembelea fimbo, anatembelea fimbo Yuda. Ile fimbo aliyokuwa anatembelea Yuda ndio ile ile inaitwa fimbo ya enzi. Wakati mzee Yakobo anakufa, aliwaita watoto wake 12 akaanza kuwapa maelezo. Anawaambia, Rubeni, wewe ni mzaliwa wangu wa kwanza, lakini umevuka mpaka kama maji, umekipanda kitanda cha baba yako. Kwa sababu Rubeni alikuwa analala na mama zake.
Yaani baba yake sana wake wengi, baba na wake 19. Kwa anaweza kalala na wawili watatu, wengine anashawasahau, kumbe Rubeni kapita. Mzee anakuja kujua akamwachia Rubeni laana. Ndio maana kwenye asili ya Kiyahudi, kabila la Rubeni hakuna hata mtu mkuu. Kwa nini? Kwa sababu Yuda alisema kwako asitoke mkuu. Yaani kwenye kabila la Rubeni hakuna hata class monitor, hayupo, hata kilanja hapatikani, kwa sababu alitamkiwa asitoke mkuu. Lakini alipokuja katika Yuda, Yuda ni mtu. Alipokuja katika Yuda, mzee Yakobo akamwambia hivi, Yuda, fimbo ya enzi haitaondoka kwako. Ndio maana siku zote Yesu kama fimbo anaitwa ni simba wa kabila la Yuda miaka yote. Angalia kitabu cha Mwanzo sura ya 49. Aya, mambo haya magumu sana. Mwanzo sura ya 49 uone vitu hivi. Ule mstari wa 8. Mwanzo 49 mstari wa 8. Haya ni maneno ya mzee Yakobo sasa anakufa kwa anawachia maneno, anawachia usia watoto wake. Mwanzo 49 mstari wa 8. Biblia inasema hivi: Yuda, ndugu zako watakusifu, mkono wako utakuwa shingoni mwa adui zako, wana wa baba yako watakuinamia. Namuona Yuda huyo anaanza kuachiliwa ulisi wake. Mstari wa 9. Yuda ni mwana simba kutoka katika mawindo. Hebu sema Yuda ni mwana simba. Ndio maana kutokea kwa Yuda akainuka mtu anaitwa simba wa kabila, sio nyati. Yesu sio ng'ombe, anaitwa simba wa kabila la nani? Kwa nini? Kwa sababu Yuda ni mwana simba. Endelea pale, anaitwa Yuda ni mwana simba kutoka katika mawindo. Mwanangu umepanda, aliinama akajilaza kama simba, na kama simba mke ni nani atakayemwamsha? Mstari wa 10. Fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda, wala ufalme, wala mfanya sheria kati ya miguu yake, hata atakapokuja yeye mwenye miliki, ambaye mataifa watamtii. Unaona huyo? Unaona anayesemwa huyo? Yaani mzee Yakobo hapa amelala, ni mzee mtu mzima, anaachilia ulisi. Anaambia Yuda, mwanangu, fimbo ya enzi haitaondoka kwako mpaka atakayekuja ambaye mataifa yatamtii. Mataifa yo. Weka pause. Huyo ni nani jamani? Ni Yesu. Tutakusanyika wote, wa Mexico, wa Uganda, ukimfundisha Yesu ni semina ya mwezi mzima jamani. Hebu tuendelee na mambo ya ukombozi. Amen. Kwa hiyo amekuja sasa, kumbuka Mungu amemwachilia kama sadaka. Nimekuonyesha maandiko kwamba Yesu ni sadaka. Sababu hiyo sasa, ukitaka Yesu kwa habari ya ukombozi, unaweza na wewe ukatumia sadaka yako ukaiga kama alichofanya Mungu. Mungu alimtoa Yesu kama sadaka ili kutukomboa sisi. Lakini sasa wewe una mambo yako unataka kuyakomboa. Kuna mwingine ni biashara imenaswa, kuna mwingine ni ndoa imeshikwa, kuna mwingine afya yako ni mgogoro, unatamani kuikomboa. Ni kweli unaweza ukasema katika jina la Yesu na kutumia Yesu kama damu ya ukombozi, utamkomboa kweli. Lakini sasa imani bila matendo imekufa. Imani bila matendo imekufa. Kwa hiyo unapoamini kwamba Yesu ni mkombozi, unaachilia sadaka kwa imani. Kuna imani alafu kuna imani itendayo kazi. Hebu sema imani itendayo kazi. Imani itendayo kazi na imani isiyotenda kazi. Imani isiyotenda kazi ni kama hii. Unaamini kwamba kutoa unabarikiwa, lakini utoi. Hiyo ni imani iliyokufa, haitendi kazi. Unaamini nikimpa huyu atanipenda, lakini haumpi. Unasema tu nikimwambia huyu I love you, atanipenda huyu, lakini haumwambii. Unaamini lakini hufanyi. Hiyo ni imani isiyotenda kazi. Lakini imani inayotenda kazi, unaamini hivi, Yesu alikuja kama sadaka ya ukombozi. Nataka niachilie sadaka na mimi kama Yesu alivyoletwa ya ukombozi, na mimi niachilie sadaka ya ukombozi kwa jina la ukombozi ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hiyo hiyo ni imani inayotenda kazi. Unaamini sadaka inakomboa, toa. Haleluya, watu wa Mungu. Ukiamini sadaka inakomboa alafu utoi, hiyo ni imani iliyokufa. Imani yako imekufa. Ni imani lakini imekufa. Kuna imani itendayo kazi na imani isiyotenda kazi, yani imekufa, lakini ni imani. Kama zilivyo nguvu za giza na nguvu za Mungu, zote ni nguvu, ila kuna ya giza na ya nuru, lakini zote zinaweza kukuangusha chini. Nguvu ya giza inaweza kukubwaga chini, nguvu ya nuru inaweza kukubwaga chini. Kwa nini? Kwa sababu ni nguvu. Kwa hiyo kuitwa nguvu sio issue, issue ni nguvu ya wapi. Kwa hiyo kuwa na imani sio issue, issue ni imani gani inatenda kazi au ni imani iliyokufa.
Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo utakuja kuona vizuri pale mbele tunapoanza kuchimba mambo moja moja kwa habari ya ukombozi wa familia yako. Unaweza kabisa, unaweza. Unajua sometime kwenye maisha tulio nayo, hizi applicability za sadaka zetu kwenye maisha tumefeli kuzifahamu, na ni siri ya ndani sana. Kwa nini? Kwa sababu unaweza kuishi kimkakati. Ukikaa duniani usikae kiasala hata kidogo, hata kidogo. Duniani yani kaa kijanja. Unacheki, nataka kutoa fungu la 10, okay. Kwenye fungu hili la 10 nataka kupata nini? Yaani usikae tu wala usitoe ili mradi. Unajua kabisa hapa nataka kupata nini hapa. Jumapili napeleka sadaka shukrani kumshukuru Mungu kunilinda wiki nzima. Ni hicho tu? Hapana, kuna kipi kingine? Unapekua tena. Unapekua kinasema okay. Zabroni. Zabroni nampenda alafu haeleweki. Sawa. Ni wewe. Nalo useme jamani ndio nampeleka Zabroni madhabahuni. Yaani nikwambie ni kitu mambo yalivyo. Iko hivi. Unaona kama hii, let's say kama hii ni sadaka nataka niachilie madhabahuni. Sadaka hii ninapoiachilia madhabahuni, kama nimemkusudia Dazu, manake sadaka hii inakwenda kwa jina la nani? Yaani Dadazu kokote alipo. Na ndio maana ulimwengu wa giza wanatuweza sisi. Nikupe password. Unajua kwa nini baba mwenye nyumba anaweza akalogwa akakapenda kadada ka nje na anamke ndani mzuri kuliko dada wa nje? Issue ni uchawi. Na uchawi kwa nini? Mshirikina anapokwenda kwa mganga wa kienyeji, anapoachilia sadaka, ile sadaka hata kama huyu dada ana wanaume 7, ile sadaka itamlenga mwanaume specific ambaye anamtaka pale. Kwa hiyo hata kama ana wadada 10, atakayelogwa ni huyu ambaye pale kakusudiwa. Hujanielewa? Kuna wengi mko hapa, marafiki mlionao ni wachawi. Wengi tu, na mnapishana na wachawi njiani. Kuna mchawi unapishana naye hana issue na wewe. Hana, yeye ametumwa kwa subira. Kwa hiyo wewe hana issue na wewe, anakwenda specific kwa mtu fulani. Kwa hiyo hata kwa washirikina wanapoachilia sadaka, anakwenda kabisa, anaachilia sadaka yake, anasema, anamwambia mtaalamu, nimeleta hii sadaka yangu kwa ajili ya dada Stella. Pale mtaani dada Stella biashara yake ya ice cream inapamba moto sana. Mimi biashara yangu ya mabarafu haiendi. Hebu naomba nifanyie mambo. Ile sadaka haitamgusa muuza ice cream mwingine mtaani, itamgusa Stella aliyetamkwa pale. Kwa nini? Inakuwa directed kwa Stella. Ndio maana unaweza kuwa mnauza ice cream wengi, lakini matatizo unayo wewe. Ukasema jamani, mbona wengine hawaoni? Mbona wengine? Ulilengwa wewe. Unaweza kuwa wengi mnatigo pesa, mmejipanga 7, lakini kama kuna mtu amekwenda kukuloga wewe specific, wengine watafanya tigo pesa ila yako ndio itabuma. Unasema jamani, mbona yangu imekataa, wenzangu wanaendelea. Kuna sadaka imeachiliwa specifically kwa ajili yako. Hata wewe unaweza kuachilia sadaka specifically kwa ajili ya mtu. Kama kuna kadada kaliachilia sadaka specifically kwa ajili ya mumeo, na wewe usipoteze muda, achilia sadaka specifically kwa ajili ya yule aliyeachilia sadaka kwa ajili ya mumeo, ili andiko litimie, aliyechimba shimo ametumbukia mwenyewe, afinikishaye boma nyoka mume mwenyewe, na yeye aliyetega mtego umnase mwenyewe. Haleluya, watu wa Mungu. Tusikae kinyonge makanisani. Tunatoa jamani, wakati wa matoleo unaagiza bahasha, unaweka sadaka kwa mazoea, unaenda kutoa, umechoka, unatamani, yani unatamani ufike ule muda wa kupokea sadaka. Salamu. Pale unasimama, unasema najua afadhali ibada shaisha. Nenda majestic, anamwambia baba nakwenda ukiwa unatembea unasema kabisa, Baba, katika jina, kwa sadaka hii Zabuloni utanielewa. Kwa sadaka hii nakwambia utaona, utamwona Zabuloni wa watu. Missed call zitakuwa ziishi. Unaendeleaje? Uko tayari nini nije kwa mjomba nimsalimie mjomba? Na wewe ukishaona hivyo usifanye haraka, ambia subiri. Subiri. Sadaka ikunyooshe vizuri. Amekuchelewesha miaka mingi. Amekuchelewesha miaka mingi, ukimpata msubirishie subirishie kwanza sadaka imnyoshe. Haleluya, watu wa Mungu. Mimi nakwambia hata kama una bosi kazini, kazi yako inatafutwa, unahitaji kuikomboa, wewe itolee sadaka. Yaani itoe sadaka, na unapokuwa unaomba kimya kimya sikusikie mtu. Unamtaja bosi wako kama alivyo. Unamwambia Baba, katika jina la Yesu, kwa sadaka hii shughulika na mzee Mbise, amenitesa sana na anatafuta kunifukuza kazi. Baba, shughulika naye, mimi amenishinda, nakupa wewe. Yaani unamkabidhi Bwana, unampa na sadaka. Ni sawa na kumuuzia Mungu kesi. Utamwona mzee Mbise atajikwaa mno. Atajikwaa. Hebu naomba usimame jamani, simama.
Naomba usimame. Kwa hiyo kuna mambo mengine, leo ni Jumatatu, nataka tujiweke wakfu kwa ajili ya wiki hii yote, kwa sababu ni wiki inayokwenda kwenye ukombozi. Uwe na uhakika kila aliyewahi kufanya mambo mabaya kinyume na wewe atashughulikiwa. Sadaka yako itakutetea, atashughulikiwa katika jina la Yesu. Mimi nimesikiliza wengi sana kwa sababu ya umri nilionao. Kwa hiyo kuna kesi nyingi nimezipata za vijana wenzangu. Kesi nyingi nimezipata. Asilimia kubwa ya watu wanaofukuzwa kazi, asilimia kubwa ya watu wanaoachwa kwenye uchumba na mahusiano ni kwa sababu ya uchawi. Yaani nakwambieni mimi, asilimia kubwa ya watu, yani kuna unayemwona wewe atakuoa, kuna wengine 7 nao wameshaambiwa wataolewa. Kwa hiyo mwenye kisu kikali, wenzako wako serious, wanapeleka sadaka kwa mganga wa kienyeji, kila atakayemuona huyu amuone kama mbuzi. Unashangaa kukutana naye wewe kaka anakutazama juu mpaka anasema wewe naye wa wapi? Yaani mpaka unasema jamani, si wiki iliyopita tuliniambia I love you, leo vipi? Kwa nini? Ameshatengenezwa kuone mbuzi. Afu umekaa tu hapa. Tumeambiwa tulete mavuno kwenye jumuiya na tafakari tafakari, okay. Wenzako wanakunyoosha. Haleluya. Nataka tujiweke wakfu sasa kwenye wiki hii kwamba kwenye kila eneo lililoharibika Mungu alete ukombozi kwa sadaka zetu. Ulizowahi kutoa zamani, unazotoa leo na utakazotoa siku zijazo, zisimame kwa ajili ya ukombozi wako katika jina la Yesu. Hebu pale ulipo, shika bahasha yako, shika sadaka yako mkononi mwako, shika sadaka yako kwa uaminifu kabisa, na mimi nipate sadaka yangu tafadhali. Kuna mtu akumshughulikia. Shika sadaka yako mkononi mwako. Nataka tuombe kwa imani. Hii ni imani itendayo kazi. Tunaamini sadaka inaweza kutukomboa, si ndio jamani? Tuiachilie sadaka, sio kwa mazoea, kwa imani kabisa kabisa. Na hata useme kwamba jamani, sasa mimi sikuwa na sadaka, maisha yangu magumu. Nimekwambia mimi sadaka ni chochote kinachoweza kutolewa kwenye mamlaka za kiroho ili kupokea majibu. Hata muda ulioutoa ni sadaka tosha. Wewe kuwepo tu hapa ni sadaka. Kwenye Biblia kuna sadaka watu. Samueli alikuwa sadaka, Yesu alikuwa sadaka. Utashindikana kuwa wewe? Inawezekana ni sadaka umetolewa ili kanisa liendelee kujaa watu ni wengi. Hebu sema maneno haya pamoja na mimi. Sema, Baba Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu, jioni ya leo umenifundisha kwa habari ya ukombozi. Yapo maeneo nayo kutaka Bwana kwa ajili ya ukombozi. Unikomboe katika uchumi, unikomboe katika nyumba. Kwa sadaka hii, kwa sadaka hii ninaomba ukombozi wa mahala popote palipoharibika kwa jina la Yesu. Ninaomba ukombozi mahala popote palipoharibika kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu naomba ukombozi kwa sadaka hii Bwana, ukombozi kwenye biashara, ukombozi kwenye kazi, ukombozi kwenye ndoa, ukombozi kwenye ajira, ukombozi kwenye mahusiano, ukombozi kwenye urafiki. Baba, naomba ukombozi kwenye afya. Baba, naomba ukombozi kwenye akili zangu. Baba, naomba ukombozi kwenye ufahamu wangu. Baba, naomba ukombozi kwenye familia yangu. Baba, naomba ukombozi kwenye mwenendo wangu. Naomba ukombozi Bwana. Najiweka wakfu kwenye wiki ya ukombozi. Naomba ukombozi, naomba ukombozi wako kwa damu ya mwana kondoo. Hebu tamka maneno sasa, anza kutamka maneno kwa habari ya ukombozi. Lile eneo ambalo unahisi Bwana anahitaji kukukomboa, kuna eneo maalum sana umeshikiliwa muda mrefu, hapo unamhitaji Bwana peke yake. Kuna baadhi ya vita zako hauwezi ukazishinda kwa sababu zina mamlaka ya juu kuliko wewe. Unahitaji sadaka ingilie kati. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naomba rehema zako. Angalia mtoto wako aliye na sisi madhabahuni, angalia mtoto wako aliye mtandaoni anayeomba kwa habari ya ukombozi. Yako maeneo kwenye maisha yake, inawezekana anahitaji ukombozi wa ndoa, inawezekana anahitaji ukombozi wa biashara, inawezekana anahitaji ukombozi wa kazi, ukombozi wa ajira, ukombozi wa miradi yake. Baba, ninaomba ukombozi kwa ajili ya watoto wako, naomba ukombozi wa afya yake, naomba ukombozi wa tabia aliyonayo. Iko tabia ambayo yeye ameshindwa kuiacha, ziko tabia umeshindwa kuziacha kabisa kabisa kabisa. Hitaji Ukombozi leo, alika ukombozi wa Bwana kwa sadaka yako. Mungu aikumbuke hiyo sadaka, Mungu aikumbuke hiyo sadaka. Yandarabakori ya bosaya rikabosanda, sadaka yako iwe ni sadaka ya ukombozi, sadaka ya ukombozi ikukomboe katika kila ajali zilizotengenezwa, ikukomboe katika kila balaa lililotengenezwa. Sadaka ya ukombozi, sadaka ya ukombozi. Wao wanaachilia sadaka kwenye madhabahu za giza, wao wanatoa sadaka kwa waganga wa kienyeji, wao wanatoa sadaka kwa watu wawapendao, lakini sisi tunatoa sadaka kwa Mungu wa miungu kwa habari ya ukombozi, ukombozi, ukombozi. Yandarabakori ya bosaya, redemption kwa damu ya Yesu, repo saya riko bosanda, kwa jina la Yesu Kristo. Komboa watoto wako, komboa watoto wako, komboa watu wako. Wengine Bwana wamelogwa, wanahitaji ukombozi. Wengine Bwana wamelogwa kwa sadaka za babu zao. Biblia inasema kitabu cha Maombolezo, baba zetu walitenda dhambi hata hawapo, na sisi tumechukua maovu yao. Baba, kuna watoto wako ndoa hazina furaha. Baba, kuna watoto wako uchumba hauna furaha. Baba, kuna watoto wako shule haina furaha. Baba, kuna watoto wako kazi haina furaha, ajira alionayo ameanza kuichoka mapema. Wamemfanyia uchawi, wamemfanyia kuloga, wamemfanyia uchawi, wamemfanyia ushirikina ili asifurahie maisha. Kwa damu ya Yesu Kristo naomba kwa ajili yake. Yandarabakori ya bosaya ikorobosanda, binti aliyeumizwa moyo yapo saya yandarabakori ya bosaya, ile madhabahu ya kuzimu iliyopokea sadaka ya damu ili kushikilia moyo wa binti huyo, binti aliyeumizwa moyo ikabosaya, pokea ukombozi wa maumivu yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yandarabakori ya bosaya rindarabasaka yete rapa rikobosaya. Sante Bwana kwa rehema zako, sante Bwana kwa upendo wako. Wewe ni Mungu katikati yetu. Sante Bwana kwa upendo wako. Pokea heshima, pokea utukufu kwa jina la Yesu Kristo. Mshangilie Bwana kwa makofi mengi, mshangilie Bwana kwa makofi mengi. Tunakushangilia Bwana kwa makofi. Tumejiweka wakfu kwenye wiki hii, ni wiki ya ukombozi kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sante Bwana kwa rehema zako. Haleluya, haleluya, amen. Baba, asante kwa rehema zako na upendo wako. Pokea heshima, pokea utukufu. Asante Bwana, leo tumejiweka wakfu. Enda nasi tunapoziachilia sadaka hizi Baba, ukazikumbuke ni sadaka zetu za ukombozi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yako maeneo tunayohitaji kukombolewa, Mungu utukomboe kwa damu ya Yesu Kristo. Hiko sadaka ya kwanza ambaye ni Yesu Kristo, lakini Bwana tunafanya kwa imani kama wewe ulivyomtoa Yesu, nasi Bwana tunakupa sadaka zetu zikasimame kama ukombozi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shangilie Bwana wakati mwinjilisti anakuja kwa ajili ya matangazo na kutuachilia mbaraka.
Hebu ongeza makofi mengi na vigeregele kwa Mungu wetu. Unajua nikikaa hapa nawaona wote kabisa. Alafu nasema tupige makofi wengine hawapige. Hebu ongeza tena makofi mengi na vigeregele kwa Mungu wetu. Na Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu Mwalimu Aaron Ulaya kwa ajili ya ujumbe huu ambao umeuleta katikati yetu. Nikukaribishe sasa, karibu tumtolee Mungu wetu sadaka na dhabihu, na mara baada ya kutoa sadaka utarudi hapo na tutaachilia baraka tena jioni ya leo. Bwana asifiwe. Nimekombolewa na Yesu aliyeniremia kwa bei ya mauti yake, nimekuwa mtoto wake, kombolewa. Nakombolewa na damu ya Yesu, kombolewa. Ah, mimi mwana wake kweli, kombolewa.
Bolewa, na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa. Ah, mimi mwana wake kweli.
Hao waliokombolewa na damu ya Yesu na wampigie makofi mengi na vigeregele tena jioni ya leo. Amen. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana ninyi nyote mliopata nafasi na neema ya kuwa sehemu ya ibada hii. Niwakaribishe tena kesho saa 12 kamili tutaanza maombi. Mungu atusaidie tuwahi, lakini pia pata nafasi ya kualika watu wengine katikati ya ibada hii ili wote tuungane kwa pamoja katika kupokea mafundisho haya ambayo Mungu ameyaruhusu yawepo kwetu kwa wakati na majira haya. Tumsifu Yesu Kristo. Tunawashukuru wenzetu ambao wanafuatilia ibada hii kwa njia ya online TV, lakini pia wote ambao wanatusikia kupitia Salem Radio. Mungu awabariki sana. Lakini pia ikiwa umekusudia kuachilia sadaka yako kwenye madhabahu hii, iko namba inapita kwenye skrini yako hapo. Utashiriki pamoja nasi kwa sadaka yako na Mungu wa mbinguni atakubariki. Na tupokee baraka za Bwana sisi sote tunaomtegemea na kumtumikia. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Akubariki Mungu Mwenyezi unapoingia na unapotoka, na kokote utakakopita ukaitwe heri na mbarikiwa. Ni katika jina lake Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Tuenende kwa amani ya Bwana na muwe na usiku mwema. Amen.